Original East Media, mambo vipi? Niliwamisi sana nyote, I'm glad to be here. Na kwa sasa nimekuja na breaking news ambayo ina trendi kinoma sana, ni ya moto moto, ambayo inamhusu Sarah Mikoroshet. Sarah ambaye alikuwa ni ex ama tuseme aliyekuwa mke wa kwake Harmonize, ambaye siku kadhaa hivi zilizopita, na actually ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa mwaka wa 2021, tulimuona ametua Zanzibar ambako alionekana na meneja kwake Diamondplatnumz. Hapa tunamzungumzia Salam SK, na mengi yakaibuka kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaongea vitu vingi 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 mno kuhusiana na kile ambacho kilionekana huko Zanzibar. Lakini bana, hicho cha Sarah kuonekana na Salam sio big deal, lakini Sarah ambacho kimemleta tena Tanzania, amekuja kubeba kile ambacho kilicho cha kwake. Ni MAZITO sana haya, lakini ni shwari na salama salmini. Nakwambia hivi sasa, Sarah kashafika mpaka saizi tunavyoongea tayari yupo Dar es Salaam, kashashare video kama hizo ambavyo unaziona wakiwa wanatoka zao Zanzibar kuja Tanzania, kuja Tanzania bara ambako ni hapa Dar es Salaam wameshafika, na Sarah ameshare hizo video akiwa na mama yake mzazi, na lengo maalum la wao kuja Dar es Salaam ni kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea. Sasa kama unavyojua, Sarah alipatiana talaka, walipeana talaka yeye na mumewe Harmonize, lakini hawakufanya hii migao ya mali. Ilifanyika kutu kuachana, wakapeana makaratasi ya talaka na kila mmoja akachukua 50 zake. Lakini pia Sarah bana baada ya kuondoka alikuwa na yake moyoni, hakuridhika kwa sababu matukio aliyopigwa ni mengi sana na Harmonize, na of course alilipambania sana penzi lake, lakini unfortunately hakikuweza kuhappen chochote kile, na saizi imekuwa ni payback time. Unakwambia pale love inapoisha kinachobaki ni hatred, na ndicho kilichobaki kwa Sarah, kwa sababu kaja na moto sana. Kashafika Dar es Salaam akiwa na wanasheria wake wa kutosha tu kwa ajili ya kuja kuchukua kilicho chake. Sasa hizi tunavyoongea, Harmonize anakwenda kuaga utajiri na kurejea chini ambako alitokea. Sarah ameshawaweka vizuri kabisa wanasheria wake, na unaambiwa ni wanasheria ambao ni wa uhakika, wasofeli kwenye yale ambayo wanayafanya, ni watu ambao ukifanya nao kazi ushindi lazima. So Sarah kachukua wanasheria na katua Tanzania, amefika Dar es Salaam, na kesho tarehe 11 ndipo siku ambayo rasmi sasa wanakwenda kusikilizwa masuala ya mgawanyo wa mali. Kama unavyojua, Sarah yeye ni tajiri, ana pesa zake, lakini still hajataka kuishia kwenye kile ambacho yupo nacho, na ametaka kile ambacho amechuma na Harmonize kigawanywe tena. Na kama unavyojua saizi huko Konde Gang kuna mpasuko, mambo sio mazuri. Harmonize anapata tabu na wasanii wake. Tumeona tayari officially Country Boy Wiz, Country Wizzy wameshamtangaza kwamba sio msanii tena wa Konde Gang, ni msanii wa kujitegemea na amesharejea kwenye ile management yake ya mwanzo. Na saizi sasa zinaendelea pia kuvuma kwamba pia Kill na Chidi, wasanii ambao pia walisainiwa katika record label ya Konde Gang kutoka katika record label ya King Music Record ya kwake Alikiba, nao wako mbioni kutoka, japokuwa ina ficha ficha na bado haijawa officially announced. All in all, hicho sicho kilichonileta mimi hapa. Kilichonsogeza kwako wewe mtizamaji ni kile ambacho sasa kinaendelea kwa Sarah na Harmonize. Licha ya mavuguvugu ambayo anayapitia Harmonize, lakini pia hajataka kumwacha Sarah hajataka kumwacha apumue. So tayari wanasheria wapo na kesho rasmi kesi inasikilizwa na Na ndipo sasa migawanyo itafanyika na itaamliwa nani achukue hiki, nani achukue kile. Sasa Harmonize anaenda kuanguka, anguko la Harmonize linakuwa kubwa sana, anapitia magumu mengi sana, lakini pia inapaswa awe very strong kwa kipindi hiki, kwa sababu asipokuwa makini basi anaenda kupoteza kila ambacho yupo nacho. Na of course pia tunaweza kusema mambo ya upande wa Harmonize kiufupi hayapo vizuri kabisa, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea tayari hata lile dili ambalo alipewa kipindi hiko la ubalozi wa CRDB Bank tayari alishavuliwa ubalozi na saizi dili limepewa mtu mwingine. So taratibu tu madili ya Harmonize yanakwenda yanayeyuka, ndo tunasema karma inaanza kufanya kazi hivi. Of course kuna baadhi ya mashabiki mitandaoni wanadai eti huyu mrembo mpya ambaye amempata Brianna design fulani hivi kama kaja na mabalaa mamikosi, kwa sababu baada tu ya yeye kuingia kwenye picha tayari Harmonize mambo yake kama hayaendiendi hivi. Hata ukitizama kazi zake huko YouTube zinatweta sana kupata zile 1 million views na vitu kama hizo. Na of course pia design fulani kama mashabiki wameanza kumkataa hivi Harmonize, na ndio maana pia wanakuwa wanampa za uso za hapa na pale. Mfano mzuri kabisa juzi Harmonize aliomba radhi kwa mashabiki zake, akamwambia kwamba yes, kashaachia album, lakini pia anawaomba aachie ngoma nyingine ambayo haipo kwenye album, cause amewamesa sana mashabiki zake na akasema ni ngoma moja tu. Cha ajabu, licha ya watu kutakiwa kufurahia hili jambo, wakaanza kumvaa wakimtukana na kumwambia kwamba amekuwa akijiangalia sana yeye tu na sio wasanii wake, so anawapa tabu wasanii wake, wanakuwa wapo benchi tu, kazi zote anafanya yeye. So wengine wanamwambia haikuwa na maana ya yeye kuanzisha record label ili hali kazi kila mara anaachia yeye tu, na wasanii wanabaki kuwa wapenzi watizamaji wa kazi za kwake Harmonize. Mengi yapo huko kwa social media na yana trendi kinoma noma, huku pia yakipelekea stori za hapa na pale kuibuka na hivyo kufanya mambo kuzidi kuwa mengi, japokuwa tu time ndo inaonekana kutokutosha. Sasa unahisi baada ya mgawanyo wa mali Sarah na Harmonize, Harmonize atabaki na kitu gani? Lakini pia niambie mpenzi mtizamaji, je, ni kweli bibie Brianna ndiye chanzo cha mikosi kwenye maisha ya Harmonize? Fanya ku drop comment yako hapo chini kwenye box la maoni. Of course kama kawaida mie nitapita kujua mtizamo wako, lakini pia siishii hapa, nataka pia nikusihi mpenzi mtizamaji, unatakiwa kufanya, endelea kubaki na sisi hapa hapa, endelea kusubscribe kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa kwa upande wetu sisi ukifanya hivyo obvious unakuwa umefanya poa sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu tunakupenda sana, tunakuthamini sana na tunakushukuru kwa support yako. Kwa sasa tuna mengi zaidi ya kusema, kwa heri.